Kototo rianda maseteti rabosi alias iliako salaboka talamazililelele sokoto rikayanda masilelele sakateka. Jehova, tunaomba Baba yetu ukasimamisha intercessors wala wanaosimama na taifa la Kenya. Jehova, bila anything else okotilianda boseketa. Baba, maandiko ya Ezekieli inasema ya kwamba ulitafuta mtu atakayesimama kwa mwanya. Wengi wamesimama, lakini unasema wamejaa ulaghai. Rianda makatala, wewe uko na uwezo wa kuokoa Kenya tukikulilia. Kumbuka milioni intercessors, oh God, wala tuliungana kwa haki kutetea Kenya katika ufalme wa kiroho. Ndio tunaleta Kenya pamoja na tunasema Kenya haitaangamia. Tunatangaza Kenya. Rimashalalaboka. Baba, ulipigania Waisraeli. Baba, pigania taifa letu la Kenya. Baba yetu, tunakuomba ukasimame kwa mwanya. Tunaomba upendo na unity. Because where there is unity, you command the blessings, oh God. We speak unity in these leaders, oh God. We speak unity in the churches, oh my Father. My Father and my God, I speak unity in the mighty name of Jesus. My Father, we thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, God. Usikubali kukawe na giza. Umenena mambo mengi Jehova Jire kuhusu taifa. Arimakotoloma yazekete rekayanda maseketeleboka. Mambo yamejaa kwa mitandao Jehova. Tunaomba katika jina lako Yesu, Baba, maneno yote ya vinywa zinazoongea kinyume na taifa, Baba, ni kweli umeongea na unatupatia Jehova mwelekeo, unatuambia tusimame, na wakati unapoongea Bwana unaongea tukisimama nawe utaponya taifa, kama vile Second Chronicles chapter 7:14 ati ya kwamba tukisimama na tutubu utarejesha na mvua itanyesha Jehova Jire, na utaleta kilimo, utaleta amani tukisimama na tutubu. Na ndio saa hii Baba yetu tunasimama, maana wakati Baba ulipokuwa na Gideoni, wakati alienda kuwataka Midiani, ulimwambia wale watu waliokuwa nao ni wengi, na ukamwambia ambia wengine na warudi. Jehova Nisi, unatuambia ya kwamba maandiko yasema watu 300 ndio waliweza kuenda na wakapiganiwa vita, nasi tuko wachache, lakini katika Jehova ushirika huu tuta overturn everything that are going against our nation katika jina la Yesu. Wewe uliopigania Gideoni, pigania intercessors, pigania wale wote wanasimama wakilia sababu ya taifa. Jehova, tunakuomba uka overturn, overturn now, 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 overturn now. Chochote kinasimama kinyume na taifa letu la Kenya, reketere mazekete rekayanda moseketeria taifa la Kenya reshalaboka lamashanda bozekete rishalaboko toroma zekete. Baba, achilia mishale ya moto sasa, achilia mishale ya moto sasa Jehova, ukapige kila anga, mipango yote mibaya, maroho ya anga, maroho ya baharini, maroho yote ya kutumwa ikaharibu Kenya, ukayanyamazishe na ukaipige yote, ukaharibu yote katika jina la Yesu.
Piga, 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 piga. Yes.
Maroho ya premature death yanayoshuka Kenya, Baba, ukapige premature death okotoroma zeke rikayanda mazeketerama katika jina la Yesu.
Repa, piga. Piga, piga, piga mabero, piga piga.
Oreketele mazayate lakayandalele mosakayandi moshalaboka katika jina la Yesu.
Let your fire saturate, oh God. Let your fire saturate, oh God. Let your
Ni kimbilio letu.
We love you.
Anoint intercessors.
Oh,
Anoint intercessors wherever they are. Anoint them, oh my God, oh my Father. I speak cover by the blood of Jesus. Ukalinde kila mmoja, wala waombezi wote wanasimama kwa mwanya sababu ya taifa la Kenya. Mungu wetu, ninatangaza nikiwa juu ya madhabahu haya ati ya kwamba wamelindwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. I speak cover to each and every intercessors wherever they are in this nation of Kenya. I speak cover in the blood of Jesus. I speak cover by the blood of Jesus. Ukalinda familia za hawa intercessors, maana they are the watchmen of this nation. My Father and my God, popote wamefinyiliwa, ninatangaza wakafunguliwe Bwana. Wowote intercessor wanapitia hali gumu, I declare blessings right now. Wherever they are, Lord, my God and my Father, I declare blessings to all intercessors wherever they are in these nations, in outside Kenya, my God. Cover these intercessors. Cover them now. Bless them now. Cover our families. Cover our families. Cover our families. In the mighty name of God. Tunatangaza ulinzi. Ukaachilie Bwana kwa all intercessors. Ukatulinde Bwana. Ukalinde familia. Ukalinde watoto wetu katika jina la Yesu. Reketere mazaka yante. Rekayanda mosokoto. Arama yanda boka. Nainua watoto wote wa intercessors popote walipo, ninawainua mikononi mwako. Tunaleta watoto wetu Baba mikononi mwako. Shekatarabozeka malakatara. My God and my Father, hawa intercessors maskali uliochagua, wakati tunapoenda kuingia sasa na kumenyana na ufalme unaokamata watoto wa taifa la Kenya, Baba, tunalinda watoto wetu, tunaweka kafa kwa familia zetu, ukaangalia watoto wetu tunapomenyana na ufalme unaomenyana na watoto wetu, unaomenyana na watoto wa taifa la Kenya. Tunaomba ulinzi kwanza, ukalinde wetu, ndio wakati tunapoenda vita shetani asikapate nafasi ya kuingia kwa nyumba zetu. Tunaweka territories kwa nyumba zetu, kwa familia zetu. I declare territories za moto katarama zekete in every intercessor who stands in the gap in this nation. I declare ulinzi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mungu wetu, linda watoto wetu popote walipo, walio mbali na walio karibu. Linda our brothers and sisters, oh my God, walio mbali na walio karibu, katika jina lako Yesu Kristo. Kuna financial kingdom, oh my Father, wenye wanasimama na hizi huduma. Rekayanda mozekete. Baba, tunawaleta pamoja, tunatangaza amani katika maisha ya watoto wao, tunatangaza amani na ulinzi unaotoka kwako kwa familia zao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukalinde all finances, oh God. I speak blessings to their work and to their finances in the mighty name of Jesus. Ukalinde chochote, biashara wanazofanya, kazi wanazofanya. Ninatangaza promotions, natangaza supernatural favor upon their lives, upon their families, upon their finances in the mighty name of the living God.
Yanta kantaramazayanta risheketeremayanteleleza rikontololomazayate kesheketa rayantalamoze kayatara. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakuomba kwa watumishi wote Jehova wanajiunga na this mission, oh my Father, ninawainua kwako Elohimu, ukatulinda na ukatuunganishe, ukawabariki sababu ya kubali kusimama kwa mwanya. Baba yangu, ninaomba ukawabariki, ukawalinde popote walipo, ukawainue pamoja na familia. Na kwa wakati huu ninatangaza magonjwa yote yanaweza vamia watoto hawa wachungaji, tunaipiga katika jina la Yesu. I speak healing now. I speak healing now. I speak healing now. In the mighty name of the living God. Mungu wetu, ninakushukuru sababu hii ni kazi yako Bwana. Wakati uliniita uliniambia nikusanyisha waombezi, na wale wote wamesimama wakati sauti, maana wasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Popote walipo ninawatangazia baraka Bwana, ukawabariki Jehova Elohimu. Usikubali aibu ikawapata popote walipo. Usikubali mahangaiko ikawapata popote walipo. Wewe ndiye uliwaita Jehova na ukawatambulisha katika ufalme. Wanaweza onekana wajafika, Baba yetu, wadharauliwe. Natangaza maroho ya kudharauliwa na yafike mwisho. Jehova, ninaombea wa intercessors wote, maroho ya kukopakopa na ukawaondolee mashinda zote Jehova, ufalme wote unawagandamiza Jehova, ukakome kutoka siku ya leo katika jina lako Yesu. Wengi wamekuwa kama mayatima, they have no cover, but I today I declare cover upon them, oh God, in the mighty name of the living God. Kukiwa memi na makuhani, kukiwa na watu wa wivu wanaorusha mishale, I declare, my Father, no weapon fashioned against these families shall prosper in the mighty name of Jesus. We refute every tongue that will speak against these families in the mighty name of the living God. Na wakati huu tunavuja wale wote wanasimama kinyume na hii kazi, shuka ukajitetee sasa, na achilia mishale ya moto, na achilia Michael akashuke akapige akavuruga wale wote wanapatana kuharibu kazi yako. Katetee kazi yako Jehova, kapiganie kazi yako. Natangaza Jehova Jireh, through the anointing you have given me, through the power and authority that you have released unto me, God, I declare, Father, no weapon fashioned against your work we shall prosper in the mighty name of the living God. Yesu, take over now. Katika jina lako Yesu. Katika jina lako Yesu. Baba yangu, ninatangaza amani kwa kila mmoja mwenye hana amani. Katika jina lako Yesu. Asanti kwa kubariki wengi. Asanti kwa kuwabariki. Ninatangaza katika jina lako Baba yetu, hakuna muombezi atapanga laini katika hospitali. Katika jina lako Yesu Kristo. Natangaza Jehova Jireh, hakuna muombezi atarudi kutembea na madawa kwa mifuko. Hakuna muombezi atatangaza ati ako na bili hospitali. Tunatangaza katika jina lako Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani imetutosha. Katika jina lako Bwana, damu iliyomwagika msalabani imetutosha, imetosha watoto wetu, imetosha familia zetu. In the mighty name of Father. Shakataramazekete. Malakataramazeke. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.